DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Maafisa wa Urusi wasema Ukraine imefanya shambulizi kubwa la droni katika eneo la Krasnodar karibu na rasi ya Crimea. Umoja wa Afrika wachunguza ombi la Somalia kuhusu kuondoka vikosi vya tume ya amani nchini humo. Na Uhispania yasonga mbele duru ya mtoano ya kombe la Euro mwaka 2024 kwa kuwashinda mabingwa watetezi Italia. Habari kamili. Moscow. Maafisa wa eneo la Krasnodar lililo karibu na rasi ya Crimea wamesema jeshi la Ukraine limefanya shambulizi kubwa la droni katika eneo hilo la kusini mwa Urusi, lakini hakuna aliyejeruhiwa wala uharibifu uliotokea. Maafisa wa kutoa huduma za dharura wamesema kupitia ujumbe wao kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba manispaa tatu zilishambuliwa. Vipande kutoka kwa moja ya droni vilianguka kwenye nyumba ya wageni katika wilaya ya Temryuk, lakini wakazi waliondolewa na hakuna aliyejeruhiwa. Maafisa wa huduma za dharura wanafanya kazi katika eneo la mashambulizi hayo. Wakati haya yakiarifiwa, Korea Kusini imesema itadurusu upya uwezekano wa kuipelekea silaha Ukraine. Hayo yamesemwa na mshauri wa usalama wa taifa wa Korea Kusini Chang Ho-jin jana Alhamisi, baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na rais wa Urusi Vladimir Putin kusaini makubaliano ambapo waliahidi ushirikiano katika ulinzi wakati kukitokea vita. Washington. Ikulu ya Marekani imesema itapiga marufuku uuzaji wa programu ya kupambana na virusi vya kompyuta ya kampuni ya Urusi ya Kaspersky Lab nchini Marekani. Waziri wa biashara wa Marekani Gina Raimondo amesema mafungamano ya kampuni hiyo na utawala wa Kremlin yanatishia usalama wa idadi kubwa ya wateja wake wa Marekani. Raimondo pia amesema Urusi imeonyesha ina uwezo na nia ya kutumia kampuni za Kirusi kama Kaspersky kukusanya na kuhami taarifa binafsi za Wamarekani, na hiyo ndiyo sababu kwa nini wamelazimika kuchukua hatua hiyo. Marufuku hiyo inatarajiwa kuanza kutekelezwa Septemba 29 kuzipa kampuni ambazo huenda zinategemea bidhaa za Kaspersky zitafute mbadala. Wizara ya biashara ya Marekani imesema katika taarifa kwamba kampuni hiyo haitaweza kuuza programu ndani ya Marekani au kuziboresha na kuziongezea vipengele vipya mara kwa mara zile ambazo tayari zinatumika. Addis Ababa. Umoja wa Afrika unalichunguza ombi la Somalia kupunguza kasi ya kuondoka kwa vikosi vya tume ya amani ya umoja huo ATMIS vinavyohudumu nchini humo dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu wa kundi la Al-Shabab lenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida. Maazimio ya Umoja wa Mataifa yametaka vikosi vya tume ya amani ya Umoja wa Afrika viondoke hadi kufikia Disemba 31 mwaka huu kwa awamu kadhaa na kukabidhi majukumu ya usalama kwa jeshi la Somalia na polisi. Awamu ya tatu na ya mwisho ilitarajiwa kushuhudiwa kuondoka kwa wanajeshi 4,000 kufikia mwisho wa mwezi huu wa Juni. Kufikia sasa wanajeshi 1500 wa tume ya ATMIS wanahudumu nchini Somalia. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Afrika ambaye hakutaka kutajwa jina amesema baada ya kikao kilichofanyika jana mjini Addis Ababa kwamba Baraza la Amani na Usalama la umoja huo huenda likaridhia ombi la Somalia na kuchelewesha mchakato wa kuondoka vikosi vya ATMIS kwa miezi kadhaa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Lagos. Maafisa wa afya nchini Nigeria wametoa tahadhari kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umewaua watu wapatao 30, wengi wao katika mji mkuu wa kibiashara wa Lagos tangu mwanzo wa mwaka huu. Taarifa hizo zimetolewa wakati Umoja wa Ulaya ukitangaza utaahidi kutoa kiasi cha euro milioni 750 kwa uzinduzi wa mpango wa kuharakisha utengenezaji wa chanjo barani Afrika. Mpango huo uliotangazwa mjini Paris nchini Ufaransa unalenga kuimarisha utengenezaji chanjo Afrika, kulisaidia bara hilo kukabiliana kwa kujitegemea zaidi na milipuko ya magonjwa yakiwemo kipindupindu ambao umeathiri maeneo mengi ya Afrika. Geneva.
Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha kwamba dawa bandia za kutibu ugonjwa wa kisukari zimekuwa zikisambazwa tangu mwaka 2022 katika tatizo linaloyakumba maeneo yote ya dunia. Katika taarifa yake iliyotolewa siku ya Alhamisi, shirika la WHO lilizungumzia hasa matokeo ya utafiti yaliyofanywa nchini Uingereza, Marekani na Brazil kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2023. Dawa inayohusika ni Ozempic ambayo ina kiungo cha semaglutide ambacho kimeidhinishwa na Umoja wa Ulaya kwa kutibu aina ya pili ya kisukari. Shirika la WHO limewataka madaktari wa famasia, mamlaka za udhibiti na umma kuwa makini. Shirika hilo pia limeshauri watu wawe wananunua dawa walizoandikiwa na daktari katika maduka ya kuuza dawa na wala sio kwenye mtandao. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewahakikishia mawaziri wakuu wa majimbo yote 16 ya Ujerumani kwamba uchunguzi wa michakato ya uombaji hifadhi katika nchi za tatu utaendelea. Akizungumza jana jioni baada ya kukutana na wakuu hao wa majimbo, Scholz alisema kuna makubaliano thabiti kuendeleza mchakato huo. Scholz aliongeza kusema kwamba anapanga kuwasilisha mapendekezo kwenye mkutano unaofuata wa viongozi wa serikali ya shirikisho na mawaziri wakuu wa majimbo uliopangwa kufanyika mwezi Disemba. Chama cha kansela Scholz cha Social Democratic SPD kimeelezea wasiwasi wake kama kweli mpango huo unaweza kupunguza uhamiaji kwa kiwango chochote kikubwa. Na hatimaye Gelsenkirchen. Uhispania imefuzu kwa duru ya mtoano katika michuano ya kombe la Euro mwaka 2024 kwa kuichapa Italia bao 1-0 katika mechi ngumu ya kundi B iliyochezwa mjini Gelsenkirchen. Italia sasa itamenyana na Croatia katika mechi ya mwisho ya makundi Jumatatu ijayo kuamua ni timu ipi itakayokamilisha katika nafasi ya pili katika kundi B. Wakati huo huo, kocha wa England Gareth Southgate amesema anabeba dhamana kwa matokeo ya kuvunja moyo ya timu yake walipolazimishwa sare bao 1-1 na Denmark. England inaongoza kundi C na alama 4 na ina fursa ya kusonga mbele. Mwisho wa habari za ulimwengu.